Karibu sana mtazamaji katika chaneli hii ya Tafakari Ukweli. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo kutoka Mwanza. Katika chaneli hii ya Tafakari Ukweli ninakupa nafasi ya wewe kumtafakari Mungu na neno lake na ukuu wake, tafakari ambayo unaweza kuitumia kama familia mnapoenda kulala, mnasali kwa pamoja, mnasikiliza tafakari kama hii, au asubuhi unapokuwa unaingia kazini unapenda kumtafakari Mungu, inakupa nafasi rahisi ya kuweza kusikiliza neno la Mungu kupitia channel hii. Na tafakari ya leo inatoka kwenye kitabu cha Luka, Injili ya Luka sura ile ya 12 kuanzia mstari ule wa 13 hadi ule wa 15. Kuna maneno yafuatayo. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawaji juu yenu? Akawaambia wote waliomsikiliza, angalieni sana, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Uzima wa mtu haumo katika wingi wa mali alizo nazo. Bwana Yesu anasema kwamba jilindeni na choyo. Sasa choyo, Mtume Paulo kwenye waraka wa Waefeso anasema haina tofauti na ibada ya sanamu. Uchoyo, ile hali ya kujipendelea mwenyewe. Anasema jilindeni sana na hali hii ya kujipendelea wenyewe, kujipendelea mwenyewe, kwa sababu ni sawasawa na ibada ya sanamu. Sasa Yesu anasema kwamba uhai wa mtu, uzima wa mtu hautegemei wingi wa mali alizonazo. Unategemea nini? Unategemea nini? Unamtegemea Mungu aliyeumba hizo mali. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani hesabu ambazo zinachezwa na Bwana Yesu hapo. Anasema uzima wa mtu hautegemei wingi wa mali alizonazo, bali unamtegemea Mungu aliyeumba hizo mali. Kwa sababu kwenye Zaburi ya 24 tunasoma hivi. Zaburi ya 24 tunasoma maneno haya. Zaburi ya 24 kuanzia mstari ule wa kwanza kuna maneno yanayosema hivi. Sikiliza ndugu msikilizaji, upate kuelewa kwa nini Yesu amesema uzima wako hautegemei na wingi wa mali ambazo zinasumbua akili yako. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza sema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Unaona, hata wewe mwenyewe ni mali ya Bwana. Ni jambo la msingi sana, ni jambo la msingi sana ufahamu kwamba kila siku inayoenda kwa Mungu ni siku ambayo inapaswa umuishie Mungu aliyeumba mali zote. Kuna watu wamekuwa wachoyo wakajenga nyumba zikawashinda kumaliza. Kuna watu wamekuwa wachoyo wakajenga nyumba wakakopa hela, nyumba ikapigwa mnada, magari yakapigwa mnada wakauza. Hao watu mnao, kila unapokutana na nyumba ambayo haijaisha ni ushahidi wa mtu ambaye alidhania ataweza kumaliza jengo lile, akakuta ameishiwa hela. Kwa hiyo unaweza kuwa na hela lakini zikaisha. Unaweza kuwa na afya nzuri ukaugua ukakaa miaka hospitalini. Hayo yote yapo. Ndio maana Biblia Zaburi ile 24 inasema kwamba mali vyote na vinavyojaza ulimwengu ni mali ya Bwana, na wote wanaoishi humo ndani ya hiyo dunia aliyoumba Mungu ni mali ya Bwana. Sasa tufanyeje? Twende kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 29. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 29 mstari ule wa 9 inasema hivi: shikeni basi maneno ya agano hili, mfanye ili mfanikiwe katika yote mfanyayo. Hiyo ni Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 9. Sema shikeni basi maneno ya agano hili, mfanye, myafanye ili mfanikiwe katika yote mfanyayo. Yote mnayofanya, yote. Sasa usipomshirikisha Mungu hawezi akakusaidia ufanikiwe katika yote unayofanya. Utakuwa mtu wa kulaumu watu, utalaumu serikali, utalaumu viongozi, utalaumu watu. Kwa sababu gani? Hujalishika agano. Agano Mungu ambalo ameapa kwamba anayemtumainia yeye hata mmoja hata aibika. Kwa kipindi kifupi unaweza ukaibika, kama vile Yesu wanampeleka msalabani. Kipindi kifupi.
Utaaibika, utaona kama unaibika, lakini napenda kuambia kwamba haitadumu. Mungu atakuinua. Mungu aliyesema kwenye agano lake kwamba atakufanya kuwa kichwa na wala sio mkia, huyu Mungu hakudanganya. Na kama hakudanganya, basi ni wajibu wako fahamu kwamba una nafasi nzuri sana ya kutengeneza mazingira ya kuwa karibu na huyu Mungu, ili Mungu akufanikisha kila jambo ambalo unalifanya. Sawa, sikiliza Mungu anapozungumza. Kumbukumbu la Torati hiyo hiyo tuliyoisoma 30 kuanzia mstari ule wa 6. Sikiliza. Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako, moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Unaona, upate kuwa hai. Anasema uzima wa mtu, Bwana Yesu amezungumza pale kwenye Luka 12:15, uzima wa mtu hautegemei wingi wa mali alizo nazo, bali huyu Mungu. Anasema hivi, narudia mstari wa 6, Kumbukumbu la Torati 30:6. Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Na laana hizi zote Bwana Mungu wako atawatia adui zako, hao wakuchukiao, waliokuwa wakikutesa. Nawe utarudi ili uitii sauti ya Bwana na kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo. Na Bwana Mungu wako atakufanya uwe na wingi wa uheri katika kazi yote ya mkono wako, katika uzao wa tumbo lako, na katika uzao wa ng'ombe wako, na katika uzao wa nchi yako, kwa kuwa Bwana atafurahi tena juu yako kwa wema kama alivyofurahi juu ya baba zako. Haleluya! Ukiwa utaifuata sauti ya Bwana Mungu wako na kuyashika maagizo yake na amri zake zilizoandikwa katika chuo hiki na Torati, ukimwelekea Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Unaweza kuona siri hii kubwa kwamba Mungu atakufurahia kukutendea mema wewe. Tazama Kumbukumbu la Torati hiyo hiyo, sawa, 30:15. Mungu anazungumza tena pale kupitia kinywa cha mtumishi wake. Kumbukumbu la Torati hiyo hiyo 30 mstari wa 15 kuna maneno haya: angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, mauti na mabaya. Unaona? Sasa Mungu anasema nimekuwekea mbele yako, chagua. Sasa nimekuwekea mbele yako, chagua. Na kurudia tena Kumbukumbu la Torati 30:15. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, mauti na mabaya. Kwa hivi ni kuagizavyo leo, kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi uingiayo kuimiliki. Bwana Mungu wako apate kubariki katika mradi wako, katika kazi yako, katika ndoa yako, katika mahusiano yako. Bwana Mungu abariki. Sema nimekuwekea baraka katika mahusiano yako, nimekuwekea baraka katika kazi zako. Sasa lakini ili upate kuwa hai, angalia maneno ya Mungu, kwa sababu imeandikwa Mithali 16:20, atakayelitafakari neno huyo ndiye atakayebarikiwa. Nimekupa nafasi ya kutafakari neno hili kwa macho, jilinde na choyo. Uzima wa mtu haumo katika wingi wa mali zake. Kama unaangalia channel hii kwa mara ya kwanza, jisajili, subscribe pale, ikitokea kengele pale igonge, ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana. Mungu akubariki na kutakia maisha mema katika kutembea na Bwana. Amen.